Mpenzi mtazamaji, Bwana apewe sifa. Natumai huo mzima wa afya njema, na tuna kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu kwa sababu ndiye anayetupatia neema hii ya kuendelea kuonana mbele ya skrini. Yesu anasema kwamba yatupasa kukutanika kila itwapo leo kwa ajili ya kutafakari habari zake, nami nimekuja mbele ya skrini yako ili tuzitafakari habari za Baba yetu aliye mbinguni. Bila kupoteza wakati, moja kwa moja tuingie kwenye maandiko yake tujue kwamba leo Mungu anataka kuzungumza na nini na watoto wake. Kutoka kile kitabu cha Luka 11 mstari wa 5, neno la Mungu linasema akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mpenzi mtazamaji, hebu niishie hapo kwanza, maana maandiko ya Mungu jinsi unavyoendelea kuyasoma ndivyo yanazidi kuwa matamu zaidi. Jamani, Mungu mzuri na ni Mungu mtamu sana. Nataka kusema kitu kimoja kwa wale ambao wanamkatia Mungu tamaa, wanapomuomba Mungu pale majibu yao yanapocheleweshwa, wanaona kwamba Mungu kuna mambo mengine anaweza, mengine hayawezi. Mwisho wa siku wanarudi nyuma. Niseme kitu kimoja kwamba Mungu sio kumkatia tamaa. Kwa hiyo inakupasa umuombe Mungu pasipo kumkatia tamaa. Umeona hapa Yesu hapa amejaribu kutupa hadi mfano kwamba huyu alipata rafiki yake alimujia usiku wa manane, akawa ana kitu cha kuweka mbele yake, akaamua kwenda kwa jirani yake. Pengine huyu jirani alikuwa na duka. Alipofika akakuta jirani yake ameshafunga, akamwamsha, lakini jirani anamwambia kwamba nimeshalala na milango nimeshafunga, kwa hiyo usinitabishe. Lakini kadiri huyu mhitaji alivyoendelea kumuomba, mwishowe yule jirani yake alimuonea huruma, akaamua kumpa haja yake. Kwa hiyo hata sisi inatupasa kumwomba Mungu pasipo kumkatia tamaa. Omba, bisha hodi na Mungu ataingia ndani ya moyo wako na pia haja yako itajibiwa. Kamwe usimkatie Mungu tamaa. Mpenzi mtazamaji unanisikiliza kwa sasa hivi, sina mengi sana ya kuongezea, lakini nataka utambue kwamba Mungu sio kumkatia tamaa, bali inatupasa kumwomba pasipo kuchoka. Asante sana.